Mpaka leo ukiangalia Yanga wana wachezaji lakini leo viwango vyao havijaonekana, muonekana Max tu. Ilikuwa ina haki ya kufika matuta. Lakini ukiangalia hata Yanga wenyewe wana struggle kupata ushindi pale mbele. Mimi kwanza Yanga nawapa pole, nawapa pole sana sana sana. Na tunarudia tena kwa sauti, Yanga chukua makombe apeleke Simba kwa hiari yako.
Mara baada ya game ya finali ngao ya jamii, kwa mara nyingine Simba ameanza kurejesha yale mataji yake. Tuko na Mchome hapa, ana yake ya kuzungumza. Yanga ameloa.
Yanga ameloa na kilichomkuta alistahili kukipata. Na Yanga tulimwahidi kwamba msimu huu tutabeba vikombe vyote. Na kilichoanza kuchukuliwa ni ngao ya jamii. Tutachukua ligi, tutachukua mashindano yote yatakayoanzishwa Tanzania hii. This is Simba. This Simba ni ya wote, tumefurahi sana, tumefurahi.
Simba, Simba ya moto.
Sema Yanga alikuwa na bahati. Yanga tukupaswa kufika naye matuta. Yanga ni mbovu mzee.
Kweli Yanga mbovu au na Simba mbovu?
Yanga
Kwa sababu mbona hata Singida mlifika nao kwenye matuta.
Mazingira yalikuwa sio rafiki ya kufika kwenye matuta. Unajua Simba tumezoea pichi ambazo ziko vizuri, uwanja vizuri, viwanja vyenye mataa, umeelewa, wachezaji wana slide na nini na nini. Lakini sasa ukiangalia kile kiwanja cha Tanga kilikuwa sio rafiki sana. Pichi ilikuwa mbovu. Ukizingatia pia mwanga ulikuwa hafifu, vivuli vinne vinne. Na kiukweli mimi mpaka sasa hivi sikuona sababu ya fainali kuchezewa Tanga, kwa sababu kiwanja sio rafiki. Wachezaji wetu hatujaona hata ile robo ya quality ambayo tulikuwa tunaona nayo kwa Mkapa. Kwa sababu gani? Mtu anatamani kudribble mpira uendi, mpira unakata, mpira una, yani kiwanja akiruhusu watu wakipiga long balls taa, mpira uonekane, mtu anaona mbele, mpira unabaki nyuma. Kwa hiyo kiwanja ilikuwa ni miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea Simba kufika na watoto matuta. Tulikuwa tuwamalize mapema sana.
Lakini kwenye mchezo huu shujaa anaonekana bwana mdogo Ali Salim. Mna credit gani ambayo mnampa kwa hivi sasa?
Ali Salim nikimwangalia kwanza kujiamini kumeongezeka. Confidence imekuwa kubwa. Ukimwangalia Ali Salim wa kipindi anaanza kucheza na Wydad na Ali Salim huyu kuna utofauti kidogo. Ina maana mwalimu wa makipa anafanya kazi aliyostahili kuifanya. Ali Salim amebadilika sana. Yaani Ali Salim huyu ukimwangalia na yule wa zamani unaona kama tofauti. Unajua mimi nashangaa mpaka leo najiuliza hivi kati ya Diarra na Ali Salim nani mdaka mishale?
Nani mdakabisha?
Bwana Diarra wamemtungua goli nyingi sana, wamemtungua. Penalti nyingi amekuwa, yani aliodaka ni ile moja ya Saido, ingine Phil kapiga juu, lakini zote wamemfunga. Ina maana Diarra ni sifa tu aliyokuwa nayo. Yani kipindi ambacho Simba sisi watu wajitafuta ndio alichukua umaarufu.
Lakini kwa alichokionyesha Ali Salim, changamoto kwa Aishi Manula, inaonekana anaweza akachukua namba 1 bwana mdogo.
Aishi Manula ni Aishi Manula, lakini bwana mdogo kwa jitihada anazojaribu kuzionyesha, aisee namba moja iko matatani. Dogo anakuja balaa. Kwanza
Kuna Morocco kaja pale.
nisikize kwambie dogo, kwanza angalia kiwango alichokionyesha leo. Ameokoa yani ile yani face to face na Mzize, yani Mzize yeye na Mzize, yani kama pale kikosa uimara wake sasa Simba wote tushakufa. Mzize kapiga dogo kaokoa. Ina maana dogo kiukweli amekuwa so Alisali mdogo tena, sasa hivi ni mkubwa, amekuwa.
Lakini sasa hivi Simba ina magolikipa watano. Hii inaweza ikatengeneza ugumu wa namna gani kwenye kupigania nafasi?
Jitihada na sisi tulikuwa tunakitamani Simba kwamba wachezaji wao wanagombania namba. Yaani sio kwamba golikipa namba moja basi ndio huyo huyo. Alafu pia ukizingatia Simba tuna mashindano mengi. Mashindano ambayo yanahitaji kuwa na magolikipa hao. Umeona Aishi Manula kaumia msimu wa mwaka jana, tumehenya henya sana kutoboa. Kwa hiyo safari hii nadhani viongozi wameliangalia hili swala wakaona haina sababu ya kuishi kwa wasiwasi. Tuboreshe kila idara, yani kila idara Simba tuko vizuri. Ya, kwa hiyo dogo mimi nampa congratulations kubwa sana.
Lakini Simba wameonekana ku struggle sana katika kupata magoli, hawajakuwa vizuri kimchezo, yani kitimu nzima. Hili tatizo liko upande upi hasa?
Tatizo mimi nahisi ni kambi. Kambi, unajua Yanga ameweka kambi ya Victown, viwanja vya Victown na Mkwakwani ni sawa. Simba tumeweka kambi Uturuki. Unanielewa vizuri? Kiwanja cha Uturuki ni kama cha labda kwa mbali kwa Mkapa. Sasa tumepiga viwanja vyenye pitch slide, unakuja kwenye matuta, lazima tofauti ionekane. Kwa hiyo Simba kustruggle sio kwamba kikosi ni kibovu, viwanja. Yaani mimi nalia na viwanja kwa sababu viwanja ni vibovu. Pale Onana anatamani apige mambo yake yale. Nixon anatamani atembee, kiwanja kinamkatalia.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo na Yanga kwa sababu wamefanya mazoezi kwenye viwanja vibovu vya Ndondo Cup, ndio maana wameweza kutu defense kwa muda mrefu tukafika nao matuta. Na kiukweli nilichokiangalia kwa umakini kipindi hizi mechi zinapangwa Mkwakwani, Yanga alishangilia. Kwa sababu si kiwanja kibovu, Yanga alishangilia sana. Ndio maana nakuwa na matumaini ya kuchukua ubingwa kwa sababu kiwanja cha Mkwakwani na cha Vikitao ni vinafanana. Kwa kaisi kama yuko nyumbani tu. Na ndio maana unaona kabisa walikuwa wako comfortable sana kwenye kile kiwanja. Ila sisi Simba ukiangalia kile kiwanja kimetusumbua sana. Tatizo ilikuwa ni uwanja. Simba tuna kikosi babu.
Simba ndo imeanza sasa taji la kwanza ngao ya jamii. Kwa kikosi kilivyo mnaelekea michuano ya kimataifa. Hii Simba ni Simba namna gani tunayotarajia kuiona hivi sasa?
Simba ni ile ile. Chanele wa mnyama anaponguruma watoto wanakaa kimya. Kimataifa Simba tuna balaa letu, tunajulikana. Yaani ni short Simba si tumeboresha kikosi, sio tumebomoa kikosi. Yaani sehemu penye mapungufu tumeongezea, unaona tumemtoa Babu Onyango, tumemleta Chama Loni, balaa lake linaonekana. Kwa hiyo ni kesi ya kuboresha kikosi na hayo mashindano Simba wenyewe watakuwa wanachagua aanze nani acheze nani, kwa sababu wote wachezaji wana quality. Msimu mwaka jana tulikuwa tunamtegemea sana Kibudii pale Kanuti, lakini angalia leo amekuja mtu mwingine Fabrice Ngoma anasababisha mechi na kuwa rahisi. Unaona? Leo ukiangalia katika mechi yetu hata Mwamba Lusaka ameshindwa kusurvive. Chama anatolewa.
Na hicho kimekuwa kilio kikubwa sana. Kuna wakati labda Chama akikosekana kwenye game za Simba wanakuwa hawafanyi vizuri, lakini leo hajamaliza dakika 90 pia.
Yaani kocha aliangalia kwamba sasa Chama yani amezoea kupiga mazoezi kwenye carpet, unamleta kwenye mkeka inakuwa mtihani. Ushanielewa? Kwa Chama yani kiwanja pia ilikuwa so yani mimi niona kabisa kikwazo ni kiwanja kwa wachezaji wetu.
Kwa Simba ku struggle kupata matokeo katika dakika 90 ni kwa sababu ya kiwanja.
Ya kiwanja mimi nilikuwa natoa ombi tu kwamba kwa mashindano mengine tuchague viwanja ambavyo ni rafiki. Yaani watu wasipeleke mashindano maeneo kwa mahaba yao. Labda pale kuna ndugu zangu, pale kuna watu naowajua, umeelewa, wakaangalia mashindano live. Kama labda unakuwa una mapenzi yako binafsi na maeneo husika. Unataka wananchi wako wote washuhudie yale mashindano. Unaweza kununua kingamuzi cha Azam ukapelekea mmoja mmoja kwenye nyumba. Bana ndugu yangu kingamuzi chako hichi hapa, wewe ndugu yangu, na kimelipiwa. Watu wataona mashindano kwa uhuru. Lakini kutumia mahaba yako binafsi kupeleka mkoani, kwanza mashabiki wengi hawajaishuhudia ile mechi live, uwanja ni mdogo. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi rai yangu mashindano mengine makubwa kama haya wapeleke tu kwa Mkapa. Ni kiwanja kina deserve, kiwanja kizuri. Tungeona quality ya wachezaji ambayo tulioitegemea kuliko kukipeleka kiwanja Mkwakwani ambacho mpaka leo ukiangalia Yanga. Yanga wana wachezaji lakini leo viwango vyao havijaonekana, muonekana Max tu peke yake. Na hata yeye saa nyingine Kongo amezoea kucheza kwenye vumbi. Lakini sasa wale waliozoea kucheza kwenye pitch, angalia wachezaji waliotoka ASEC Mimosas hawajafanya chochote. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa natoa tu ombi kwamba waangalie viwanja ambazo ni rafiki na mazingira ya wachezaji, kiwanja kizuri chenye taa nzuri, watu waoneshe viwango vyao, mtu ushinde kwa halali. Umeelewa vizuri.
Tofauti na janja janja kwamba paka mikwaju.
Yaani mechi ya leo kwa wachezaji ambazo vilabu walivyosajili ilikuwa haina haki ya kufika matuta. Lakini ukiangalia hata Yanga wenyewe wana struggle kupata ushindi pale mbele. Yaani sasa najiuliza huyu jamaa Konkoni aliyeingia ndio tunaambiwa mrithi wa Mayele kweli ataweza kuvaa viatu vya Mayele? Kwa sababu yule jamaa nimeona kama kagusa mpira mara moja au mara mbili. Mara moja au mara kwanza inawezekana hata kugusa kabisa. Sasa yule alikuwa mrithi wa Mayele kwa sababu ni mchezaji ambaye ni mbovu. Unajua mimi kipindi kocha anapanga kikosi nikaa najiuliza kwa nini ameanza Mzize wakati kuna mfungaji Konkoni, tuambiwa ni mchezaji wa mabao anakaa benchi, lakini Konkoni alivyokimbia tu. Yaani sio alivyokimbia tu nilikuwa na mikimbio ni mibaya. Nikagundua hapa hamna mchezaji. Bora Mzize akawa tupa changamoto kidogo, lakini yule Konkoni kama atamaliza na goli nyingi msimu ni goli tatu. Goli tatu.
Lakini pengo la Mayele sasa wazi linaonekana kwenye kikosi cha Yanga. Wewe shabiki wa Simba, kwa hili unalizungumziaje kwa mtani? Lakini
Mimi kwanza Yanga nawapa pole, nawapa pole sana sana sana. Na tuliwaambia jamani, mshikilieni Mayele, mlambe miguu, mpigeni magoti, mumbembeleze asiondoke. Wale wachezaji kama ni pesa, andaeni hata mabakuli wachangie, jamaa asiondoke wakatudharau.
Mayele alikuja, hamna anayemjua Tanzania. Tukasema sawa, hamna anayemjua. Hata huyu aliyekuja hamna anayemjua, tutamsafisha. Lakini mwanangu, kinachowasafisha wachezaji ni viwango vyao, sio maneno. Konkoni ametangazwa sana sana, lakini hamna alichokifanya. Haya, ukiangalia huyu nani huyu Max Nzengeli hakutangazwa, yani alikuwa hana kiki kubwa, lakini angalia balana walifanya. Kwa hiyo wananchi wapunguze midomo kwa kweli. Pengo la Mayele ni kubwa, lakini bado hawajachelewa, kuna dirisha dogo. Wanaweza kaandaa kampeni ya kumchangia Mayele arudi. Kuanzia saa hizi hadi mwezi wa 6, sio mwezi wa pili, sio wa tatu, dirisha dogo likifunguliwa, watakuwa shaipata hela ya kuvunja mkataba wa Mayele.
Kumchangia Mayele arejee Young Africa.
Yaani la sivyo Yanga ata struggle. Yanga ame struggle, Yanga ana struggle sana kwenye matokeo. Yaani kwenye kufunga Yanga ana struggle sana. Unajua usikwenda kwenye mechi mtegemee labda Musonda ndiye mfungaji wako. Musonda mwenyewe kila mpira anabutua juu, kila mpira anabutua juu. Ukategemea eti Musonda ndiye aje akupe matokeo ni uongo. Kwa hiyo mimi nachoomba kwamba mashabiki wa Yanga warudi wakae na injinia, wamchangie hela, wampigie magoti Mayele arudi, angalau wapiganie hiyo nafasi ya 4.
Zozo Pacome ambaye aliingia kipindi cha pili, MVP huyo.
Sikilize. Unajua, ngoja kwanza nikupe historia kwa ufupi. Simba kabla ya kuanza usajili tulimuandaa, sawa, mwalimu wa wanaitwa nini wa huyu jamaa wa kufanya research anaitwaje, tulimwandaa yule jamaa kwa niaba ya kwenda kufanya scouting ya wachezaji. Yaani akishuka MVP au MVP kweli, sio MVP wa mchongo. Unajua yule Konkome na yeye amegusa mpira mara mbili. Unajua ni hivi, sikiza mwambieni. Sio lazima umsajili ma MVP. Yanga sio lazima asajili ma MVP kama Simba. MVP wa Simba ukimwangalia Onana, unamwangalia kwa kusema ni mchezaji. Ukimwangalia huyu Chamaloni, balaa zao zinaonekana uwanjani. Onana leo kapiga penalti amefumba macho. Kafumba macho. Yaani kama Diarra ni golikipa mdogo, kapiga penalti amefumba macho. Ali Salim amedaga ya huo zoa zoa, si ndio? Na yao yao. Kadaka penalti zao. Ina maana ni wachezaji wenye viwango vidogo. Umeelewa vizuri. MVP hawezi kukosa penalty. MVP unakosaje penalty? Yaani wewe ni MVP mchezaji bora. Wale ma MVP wao ni wa mchongo.
Bao kafunga Aziz Ki peke yake.
Aziz Ki, tena Aziz Ki ule mpira Ali Salim aliufuata. Ina maana Yanga kwenye swala la penalty bado. Ukiangalia Yanga kwenye penalty naona bado. Ukimwangalia Aziz Ki na yeye maskini ya Mungu, ndo yale yale alitaka afanye kama alichokifanya kwa Azam, akakutana na watu pale nyuma. Kila angepiga imesha kwenye miguu. Kila angepiga Simba tumesajili mabeki. Tuna ukuta, ile ni electric fence, sio uongo. Balaa lake tunaliona. Umeelewa? Lakini uzo wa Zoa wangempa nafasi kwa sababu kwa mchezaji mwenye profile kubwa kama yule kumwanzisha benchi ni kumkosea heshima. Wawape heshima wachezaji wao, wawape hadhi wanaodeserve, wacheze. Wacheze. Lakini pia huyu yao yao, yani simuoni kama anatoboa. Kwa sababu gani? Pale kuna Kibwana Shomari yuko benchi, na kama unavyojua wachezaji wa kibongo ni washirikina. Alikuja Shabani Juma, alikuwa na profile kubwa kuliko yao yao na akafanya makubwa, na bado Kibwana Shomari akamweka benchi. Kwa hiyo ajipange, kama na mganga atembelee karibu, mganga wake anamzungukia mara kwa mara, la sivyo kitakachomtokea asije akasema tujampa taarifa.
Operation ya kurejesha makombe Msimbazi imeanza. Mtani unamwambia nini kuelekea msimu wa 23-24?
Yaani Yanga kama anaweza achukue hata kombe la ligi alipeleke Msimbazi mapema. Yaani balaa letu ndio limeanza. Tumeanza balaa zito, balaa kubwa. Ninarudia tena kwa sauti, Yanga achukua makombe apeleke Simba kwa hiari yako. La sivyo utadhalilika. Simba hii ni ya makombe na tumeanza kuchukua makombe, hatujaanza leo. Tumeanza leo, kesho na kesho kutwa, na kombe la Afrika litakuja Bongo.
Wacha.
And this is Simba. Tajiri akifurahi tu. Tajiri akifurahi.
Tajiri anasusa susa naye.
Tajiri anatuchekecha. Tajiri anatoa hela alafu watu hawampi trendi, hawampi shukurani. Tajiri ana mind kwamba inakuaje? Naweka mabii yangu ya kumwagika hapo alafu si trend watu hata kwenye post hawaniposti asante tajiri. Unajua zile. Akifanya interview utasikia asante try again, mara asante mwenyekiti Mangungu, mara asante nani. Tajiri hawamtaji, ndio maana tajiri anaposti. Sema kitu kimoja.
Nyewe waandishi mna namba zangu za simu. Mimi naomba niwe msemaji wa tajiri. Yaani tajiri niwe namsemea kwa sababu jua kwa level alofika yule kuwa na tweet tweet bila kukosa chawa inakuwa ni ukosefu wa adabu. Yaani watu wakajilinganisha naye kwamba tajiri unaposti nini hizi. Kwa hiyo mimi naomba nitoe rai, ndugu zangu wana Simba, waandishi wameniamini, naombeni na nyie wana Simba mniamini niwe msemaji wa tajiri. Yaani tajiri kabla ya kutweet ananitumia tweet, mimi naisoma afu naimsemea. Maana tumechoka. Hiyo imepitishwa. Jamani pitisheni.